Kufanyiwa marekebisho kwa sheria za serikali za kaunti bila kuhusishwa kwao. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ian Keitani, magavana hao wameisuta idara za serikali kwa kuhujumu majukumu ya serikali za kaunti katika idara mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo.
Akizungumza baada ya mkutano wa faragha wa baraza la magavana, mwenyekiti wa baraza hilo Anne Waiguru ameisuta idara ya ugatuzi kufanya marekebisho kwa sheria za serikali ya kaunti bila kuzihusisha kaunti hizo, huku akitaka marekebisho zaidi yatakayohusisha washikadau wote kufanywa, haswa baada ya uamuzi wa koti kuhusiana na uhalali wa bodi za kaunti.
The Council notes that the State Department of Devolution reviewed the County Governments Act 2012 without the involvement of the county governments. Yet this is a critical legislation in the implementation of devolution. However, we welcome the move to review the Act to conform to the judgments of the court, which declared the county development boards unconstitutional, amongst other critical issues. We note that there is need to undertake a more comprehensive review of the Act to address the emerging issues in the course of its implementation since the advent of devolution.
Akililia idara za serikali kuhitilafiana na majukumu ya kaunti, Waiguru amedokeza kuwa baraza hilo linaunga mkono uamuzi wa mahakama ya juu kutohalalisha kubuniwa kwa mashirika ya kiserikali bila kufuata sheria, wakiitaka bunge la seneti kufanya marekebisho kwenye sheria ya kubuni mashirika hayo ili kuhakikisha kuwa mashirika hayo yanabuniwa kihalali.
We note with concern the continuous attempts by national government departments, ministries and agencies to claw back on devolution from time to time, especially on devolved functions such as markets, housing, lighting, water, provision of fertilizer and seeds in the agricultural sector. The Council welcomes the recent High Court judgment, which declared the establishment of the Kenya Tissue and Transplant Authority to be illegal. This is a victory for devolution as it sets precedent on the establishment of parastatals that undertake devolved functions vide legal notices. We call upon the Senate to initiate amendments to the State Corporations Act 2010 to ensure that it aligns to the devolved system of governance.
Magavana hao wameitaka Wizara ya Ardhi kusimamisha tangazo la kuanzishwa rasmi kwa mradi wa maendeleo ya soko, wakidai kuwa jukumu la maendeleo ya soko ni jukumu la serikali za kaunti.
We acknowledge the correspondence from the national government through the State Department of Housing and Urban Development, advising counties on the implementation of the Markets Development Program for the next 5 years. For the avoidance of doubt, the development of markets in the country is a fully devolved function under the fourth schedule of the Constitution. As such, the program should be implemented by the respective county governments through conditional grants framework under the law, as we have done in the KIPES program. We therefore request the ministry to suspend the planned advertisement and task our leadership at the council to engage the Ministry of Lands and Public Works and Housing and Urban Development to agree on the modalities of rolling out this project.
Mkutano huo wa magavana umefanyika takriban wiki 2 kabla ya kongamano la ugatuzi linalotarajiwa kuanza tarehe 15 kaunti ya Uasin Gishu. Ian Keitani, Look Up TV.